Labda nielezee kidogo changamoto inakujaje hasa kwenye uambukizo katika njia vya uzazi ambavyo huwa vimeleta watu wengi katika hali ya changamoto ya uzazi. Hivi tunavyozungumza sasa hivi kuna baadhi ya wamama wadada ambao hawawezi kubeba ujauzito kwa njia ya kawaida mpaka watumie njia za kisasa ambazo tunaziita IVF, in vitro fertilization, kwa sababu tu ya PID. Na ukiangalia sasa hivi PID kwa kweli ni ugonjwa unaosumbua hasa vijana, lakini hata wamama walioko kwenye ndoa unasumbua sana. Kwa labda nielezee inakuwaje. Kiufupi ni kwamba nazungumzia vijana kwa sababu ile PID huwa mtu akipata isipotibiwa inavyopaswa inaweza ikapona baadaye, lakini ikapona na changamoto. Hii inakuwaje? Wale vimelea wa PID ambao mara nyingi tunaoita chlamydia au Neisseria gonorrhea huwa ukishawapata wana uwezo wa kutembea katika sehemu ya uke, wasiathiri uke kwa jinsi ulivyoumbwa, wakapanda kwenye shingo ya kizazi, wasiathiri shingo ya kizazi kwa sababu ilivyoumbwa. Unajua kuna Mungu kuna mambo yake ameweka. Nikupe mfano mdogo, unaweza ukachukua chai siku moja, chai unaoweza kunywa mdomoni, jimwagie kwenye paja usikie mambo yake, eti utaungua hutaungua?
Eh, au utaipata.
Kwa hiyo unaweza kuona Mungu alivyoumba mambo tofauti tofauti. Chai ile ile kwenye mdomo huungui sana, kwenye paja utaungua. Kwa hiyo na vimelea hawa kwenye uke wanashindwa kushambulia, kwenye shingo ya kizazi wanashindwa kushambulia, wanapanda mpaka kwenye kizazi chenyewe wanashindwa kushambulia. Lakini wakifika kwenye mirija wanaanza kushambulia mirija kwa jinsi ilivyoumbwa. Kwa sasa unaweza kuona ile mirija ni miembamba ambayo inaruhusu mbegu tu kupita na yai kurudi kuja kutunga ujauzito. Sasa inaposhambuliwa na hawa chlamydia au Neisseria gonorrhea, kinachotokea pale huwa inapona kwa kitu tunachokiita fibrosis. Inapona kwa kuziba ile mirija. Sasa itategemea imezibikaje. Kama imeziba kidogo sana, ina maana kwamba mbegu zitapita ila yai kurudi kwenye mji wa mimba ili mimba itungwe haitawezekana. Ile mimba itatunga nje ya kizazi, kitaalamu tunaita ectopic pregnancy. Ikitunga nje ya kizazi, hiyo ni changamoto ambayo lazima tufanye operation. Tukifanya operation tunaondoa mrija mmoja, kwa hiyo mtu anabaki na mrija mmoja. Kinachotokea hapo, tunapunguza chance au uwezekano wa kuwahi kupata ujauzito. Sio kwamba hatapata, lakini unapunguza ule chance, kwa maana ya kwamba kwa mwanamke ambaye yeye ana miezi 12 ya kujaribu kupata ujauzito, huyu atabakiwa na miezi 6 tu, kwa sababu yai la upande huu likipevuka ambako mrija umeharibika, haviwezi kukutana na mbegu, kwa sababu ule mrija umeshaharibika.
Chance.
Kwa hiyo hiyo ni ikiwa mirija haijafunga kabisa, lakini ikifunga kabisa mirija, kitakachotokea mama atapevusha mayai yake, atakutana na mzee, mbegu zitakuja, lakini havitaonana.
Yeah.
Visipoonana maana yake ujauzito hamna. Na baadhi ya watu kwenye kliniki yangu namna hiyo ambao tunaangalia kuangalia utaratibu utakavyofaa, lakini ni hali ambayo inahuzunisha kwa sababu ukiingia swala la IVF kidogo ni gharama kubwa, na kwa namna hiyo huyo hawezi kupata ujauzito kwa njia ya kawaida kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kufupisha kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wa vijana wasipojitunza wakapata PID halafu wasipotibu kwa wakati, changamoto inavyoweza kuwa kubwa katika swala zima la uzazi wa baadaye. Kwa hiyo nimezungumzia ugonjwa mmoja kwa kutoa mfano, lakini vile vile kuna athari nyingi ambazo bado zinaweza zikajitokeza hata kiafya, kwa sababu wadudu wanaweza wakaenda mbali zaidi kwenye tumbo la chini ambayo tunaita kwenye pelvic region, vile vile wakaleta changamoto nyingi katika tumbo la chini.